Kama ambavyo iko kawaida, niko hapa kukuletea news ambazo zinahusiana na entertainment, lakini pia sport. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi kuna video ambayo utakuwa umekutana nayo ikimwonyesha msanii kutoka kule Nigeria Burna Boy akijaribu kurusha koti lake kwa mashabiki. Sasa bwana, mwanamitindo na stylish wa Burna Boy kwenye video hiyo alikuwa anajaribu kumzuia Burna Boy kutupa jaketi lake kwa mashabiki waliojitokeza kwenye show yake, au sio bana? Ingawa mwanamitindo huyo alitamani jaketi hilo lisitupwe lakini Burna Boy alifanikiwa kulitupa, na inadaiwa koti hilo alilipata mwanamke ambaye utamwona baadaye kwenye picha hapo. Baadhi ya watu wanadai kwamba ni sawa mwanamitindo huyo kumzuia Burna Boy kwani jaketi hilo lina thamani, na pia kwa kufanya hivyo Burna Boy alikuwa anahatarisha maisha ya watu wengine ambao walikuwepo kwenye show yake, kwani wangekanyagana kwa ajili ya kugombania jaketi hilo. Baadhi ya watu wamedai kwamba mwanamitindo huyo ameonyesha dharau, kwani bosi wake yani Burna Boy sio sawa kumkataza atupe jacket kwa mashabiki. Vipi kwa upande wako? Nadhani mwanamitindo huyo yupo sahihi kwa kitu ambacho amekifanya kuweza kumzuia Burna Boy asitupe jaketi lake kwa mashabiki, na imekuwa kawaida sana, kwani wasanii tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifanya show sehemu tofauti tofauti wamekuwa na kawaida ya kutupa vitu vyao kwa mashabiki, yani vitu vyao vya thamani wamekuwa wakitupa kwa mashabiki. Hata hapa Tanzania kumekuwa na baadhi ya wasanii wamekuwa wakifanya hivyo, au sio bana? Lakini tumeweza kuona kwamba baada ya wasanii hao kuweza kutupa majaketi yao ama kutupa vitu vyao vya thamani kuwatupia mashabiki wake, kulikuwa na ile kunyang'anyana, yani kugombea kitu hicho, si ndio? So imekuwa pia ni kitu ambacho kinahatarisha zaidi maisha, lakini pia usalama wa mashabiki ambao wanakuwa wamehudhuria kwenye show hii hapo. Kwa upande wako wewe unaona je, ni sawa kwa wasanii kuweza kufanya vitu vya namna hiyo, ama ni kitu ambacho ni kibaya kinaweza kuhatarisha maisha lakini pia usalama wa watu ambao wanahudhuria kwenye show zao? Niandikie kwenye comment yako, kwenye comment hapo chini, alafu mimi nitapita nayo.